Ya Wamidian na kuificha mbele ya watu ambao walikuwa wanawanyanyasa. Kwa hiyo Gideon alikuwa ni mtu, na wakati malaika wa Mungu anamwambia na kutuma, Gideon anajitetea, anasema unanituma kwa namna gani? Kwa so mimi ni maskini na jamaa zetu, ukoo wetu. Kuimaanisha ukoo wa Gideon ulikuwa chini ya vifungo, ulikuwa chini ya gereza la umaskini. Na ndio maana Gideon anasema mimi ni mdogo, lakini ukoo wetu ndio ukoo maskini sana katika kabila zima. Ukoo wa kina Gideon ndio uliokuwa ombaomba. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, Biblia inasema usiku ule ule Mungu akamtokea Gideon katika ndoto, akampa maelekezo ya kitu cha kufanya ili kupata kuvunja vifungo vya ukoo, ili kupata kuvunja madhabahu za ukoo. Akamwambia toa sadaka ukavunje ile madhabahu, alafu jenge madhabahu. Avunje gereza alafu ajenge madhabahu. Hauwezi ukaenda mbali sana kimaisha kama kuna gereza. Tulisoma katika kitabu cha Mhubiri pia sura ya 9 mstari wa 11, Biblia inasema si wenye mbio wanaoshinda katika machezo, si juhudi za watu zinazowafanya kufanikiwa, japo juhudi ni ya muhimu na ni ya lazima ili mtu afanikiwe, lakini sio juhudi za mtu zinazomfanya mtu kufanikiwa. Na ndio maana kuna watu wengi wana juhudi, wana bidii, lakini bado hawajafanikiwa. Biblia inasema si wenye mbio, sio kukimbia sana, kuwa na spidi sana, kila kitu kinachokuja unapambana nacho, kila kitu kinachokuja unakiwahi, kusema kwamba ndo kuna kufanya mtu afanikiwe. Kuna watu hata kabla ya internet hazijaja wao yani zilipokuja tu wakaanza nazo, lakini bado hawajafanikiwa. Kuna watu biashara fulani ilipoanza na wao wakaanza nayo, lakini bado hawajafanikiwa. Kwa sababu si mbio za mtu zinazomfanya mtu afanikiwe. Biblia inasema bali wakati na bahati huwapata watu wote. Kwa hiyo kila mtu ana wakati wake wa bahati, kila mtu ana wakati wake wa mafanikio, lakini ni ngumu kufanikiwa ukiwa gerezani. Daudi alizungumza. Tuangalie kitabu cha Zaburi ya 137. Hapa nikuongezee kitu. Zaburi ya 137. Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya 137, labda ulikuwa unaisoma tu unasikia watu wanaimba kama wimbo, kwa sababu kuna watu walishaitunga hii Zaburi kama wimbo, lakini huu sio wimbo. Daudi alikuwa anazungumza kutokea ndani ya moyo wake. Kitabu cha Zaburi ya 137 mstari wa 4 anasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hatuwezi tukapata baraka za Mungu tukiwa utumwani, tukiwa gerezani. Gereza ni kitu kinachozuia neema ya Mungu isikufikie. Biblia inasema mkono wa Mungu umenyoshwa lakini hawaoni. Fadhili za Mungu zinanyoshwa lakini huzioni. Biblia inazungumza inasema nuru ya waovu huzuiliwa. Tuangalie pia katika kitabu cha Ayubu. Labda unaweza usio umeielewa hii Zaburi ya 137. Zaburi ya 137, Daudi anasema hatuwezi kabisa kushangilia mambo ya Mungu, kushangilia baraka za Mungu tukiwa ugenini. Ni lazima tutoke kwenye ugeni, ni lazima tutoke kwenye vifungo. Vifungo, mtu anapokuwa kifungoni yuko ugenini. Mtu anapokuwa kifungoni yuko utumwani, hakuna mahali popote. Na ndio maana unaona wakina Danieli walipokuwa katika nchi ya Babeli wanasema tuko kwenye ukiwa. Mungu, hata lini utakomesha huu ukiwa? Kwa sababu wako kifungoni. Mungu akutoe kifungoni katika jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya, tuangalie Ayubu sura ya 38. Ayubu 38 tupate kufika hapo. Bible inaweka clear. Huwezi ukawa gerezani alafu ukafanikiwa. Bible inazungumza kitabu cha Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa 15 anasema, na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika.
Biblia inasema unapokuwa kifungoni, unapokuwa gerezani, hata kama ni mwenye haki hauna tofauti na mwovu. Jaribu kufikiria haujaiba, halafu ndio umepelekwa jela. Watu wanaokuona jela, hata kama ukijaribu kuaminisha ukasema unajua mimi si mfungwa, watu wanasema bila shaka unakosa. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa gerezani, Biblia inasema hakuna chochote ambacho unaweza ukakipata mpaka utoke gerezani. Na ndio maana kitabu cha Mhubiri ambacho tunakwenda nacho kinasema kutoka gerezani alikuja kufanikiwa, kutoka gerezani alikuja kumiliki. Maanake alitoka kwenye gereza kwanza, alafu ndo maisha ya kumiliki yakaanza. Alitoka kwenye gereza kwanza na maisha ya kufanikiwa yakaanza. Na nilikufundisha nikasema cause nyingi ziko kwenye vifungo kwa sababu kuna koo ziliuzwa. Unazaliwa lakini ukiwa umeuzwa. Na tuliangalia namna nne ambazo shetani anaweza akanunua au watu wanaweza akauza hatima zao kwa shetani. Watu wanaweza akauza maisha yao kwa nani? Kwa shetani. Tuliangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17. Biblia inasema wakawapitisha watoto wao motoni. Bishop hapo wakati anafundisha alikuwa anajaribu kuelezea hata mila za Kichaga. Sasa kuna wengine sio Wachaga, lakini kila mtu ana mila yake ambazo zilifanyika ukiwa mtoto. Sasa jaribu kufikiri, yeye anazungumza akiwa at least anajitambua. Kipindi kile akiwa mtoto mdogo, anasema aliona kabisa watu wakamchukua wakampeleka kwenye jiwe, wakamuosha, wakamchinja na mbuzi, wakamweka pale. Kwenye physically anaona yuko salama, lakini katika ulimwengu wa roho Biblia inasema tayari aliuzwa kwa miungu. Ndio maana yale mandoto ya kuota watu waliokufa, kuota wanakuambia unatukimbia, yasingeweza kukuacha, kwa sababu kuna mahala ambapo umeketishwa kiroho. Biblia inazungumza inasema wakawapitisha motoni. Ule ni aina nyingine ya kuwakabidhi watoto kwa miungu. Kuna wengine ndio hivyo wanawakabidhi kwa njia kama hizo. Kila kabila au kila ukoo nakuta una utaratibu wake. Kuna wengine kabla mtoto kutoka wanakusanya vitu vyote walivyokuwa wanapika, wanaleta sherehe, wanasema haya shika, wanakwenda wanaimba nyimbo fulani, wanakwenda kutupa mahali fulani. Hizo zote ni mila. Wewe utaziona tu kana kwamba unajua ni vitu tu vya kitamaduni. Vimetokea wapi? Mwanzilishi wake ni nani? Aliyetoa maelekezo hivyo vitu vifanyike ni nani? Ni mizimu ya ukoo. Kwa hiyo kila mtu anayefuata yale maelekezo ni kama unavyoona Biblia. Wewe Yesu ukumuona, lakini maadamu unafuata neno lake, yeye anaendelea kukuongoza, anaendelea kukutawala kupitia, haijalishi unajua au hujui. Ukifuata tu neno lake inakuja automatic. Hivyo hivyo unapofuata maelekezo yaliyotolewa na wachawi. Kwa nini uchawi uishi? Mwanzilishi wa uchawi ni shetani tu, wengine hawamjui. Lakini unakuta bibi tu ambaye alirithi ule uchawi anampa mtoto maelekezo, na mtoto kwa sana fata anajikuta anapaa. Vitu vyote vinakwenda kwa maelekezo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna familia ambazo unakuta watoto wamefungwa wakiwa hata wadogo, hatima zao zimefungwa. Ukimuuliza kwa nini maisha yaendi, hata ye mwenyewe hawezi kukujibu kwa kweli. Kuna vitu ye mwenyewe hawezi kukwambia. Kwa nini? Kwa sababu hata ye mwenyewe anajaribu kutafuta ni kitu gani kinachomfanya asifanikiwe, akioni. Kama ni mahesabu, kuna pasta wangu kule Songea, yeye ndo aliyenichekesha. Alinijia na madaftari nyakati fulani, madaftari na vitabu na nini, akasema, mtumishi, mimi kama ni swala la kujifunza kwenye habari za fedha, haya nikikuelezea kwa maneno naweza usifanyeje, usinielewe, labda ukasema ni mzembe, lakini angalia hivi vitabu vyote tangu mimi ninaanza kujifahamu na ajiriwa, najifunza kwenye mambo ya fedha, mambo ya fedha, mambo ya fedha, lakini madeni hayajawahi kuniishia na wala sijawahi kufanya chochote kwenye maisha yangu. Nikamwambia, nikasema hii kanuni ya mavitabu haya ni makabrasha tu ambayo watu wanaokubrashi na wenyewe yanaweza akawa haijawahi kuwasaidia mahali kokote. Haiendi hivyo.
Kuna kanuni ambazo unatakiwa kufanya ili upate kutoboa. Nikamwambia nikasema, wewe nikikuacha hautakwenda popote. Hakikisha kila ukitoa fungu la kumi unaniambia kwamba nimetoa fungu la kumi. Akasema ni kweli, mimi sitoagi fungu la kumi, na kuwa kuna ugumu sana ninapokwenda kutoa fungu la kumi. Tangia nyakati zile alipoanza kuachilia fungu la kumi ndo akaweza kununua kiwanja. Alipoanza ndo akaanza kulima. Juzi juzi tulipokwenda alikuwa amelima shamba ambalo amevuna. Anasema kila yeye alipokuwa analima vina aidha vife au viangukie msimu mbaya. Kuna wakati mwingine hivi vitu vinakwenda pa instruction, sio habari. Maana yake ungemuuliza, hata yeye mwenyewe alikuwa anajiuliza ni kitu gani. Kuna wakati watoto wanajiuliza amefanya kila ambacho ni sahihi, kama ni ufahamu, kama ni kujifunza, kama ni kukaa kufuata principle fulani amezifuata, lakini bado mambo yanaendelea kwenda ndivyo sivyo. Hatima za ukoo zinaweza zikauzwa. Nilizungumza juu ya hatima ambavyo zinaweza zikauzwa. Tulipata kuangalia zinavyoweza kuuzwa ukiwa mtoto mdogo, tukaangalia zinavyoweza kuuzwa kwa madhabahu, kupitia madhabahu. Biblia inasema hatima ya Gideon na ndugu zake na watu wake zote zilikuwa zimeshikiliwa kupitia nini? Madhabahu. Ndio maana Mungu alipomtokea akamwambia vunja madhabahu, vunja madhabahu. Na nikakwambia unapovunja madhabahu hakikisha unajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hatima ya mtu kuna madhabahu. Ndo juzi kama sikosei nilizungumza kwa kirefu kuhusiana na madhabahu. Linaweza likawa ni jiwe liko pale nyumbani tu, naona watu wanakwenda wanamwaga mwaga maziwa wana nini, kumbe hatima za watoto wote za koo zote ziko mahali pale. Linaweza likawa ni kaburi, unaona watu wanakwenda wanachinja pale, wanakusanyika, wanasema unajua ni shughuli tu, tunakuja kuwasalimia mababu, wanachinja pale, wanafanya vitu vya mila na nini, kumbe hatima zote zimeshikiliwa pale. Inaweza ikawa ni ashera, ni mti umepandwa, watu wanakwenda pale wanafanya vitu vyao pale, kumbe hatima zote zimeshikiliwa pale. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikafanya maisha yako, ukoo au maisha ya familia yasiende sawa. Lakini jana nilipata kuzungumza juu ya wachawi. Nakuta ni wachawi wako kwenye ukoo, wanavyoweza wakafunga, na tulipata kuona jana kupitia kitabu cha Ezekieli kwamba wanaweza kukufunga kupitia nywele. Kuta ni nywele za watoto. Unajua kuna watoto wadogo, kuna koo nyingine watoto wadogo wanapozaliwa lazima nywele uzikabidhi mahali fulani. Si sawa? Ninadanganya? Nywele fulani wanakuambia zile nywele za kwanza, na ukiwanyima wanakasirika. Nakasirika mpaka kabisa wanaweza wakakutenga na ukoo wao. Kuna wengine ukizaa kile kitovu hata kama umejifungulia kule hospitalini wanakitaka. Yaani wako tayari mpaka kugombana kabisa hata urafiki uishe kupitia kitovu. Ukimuuliza wewe ndio uliyejifungua, anasema hapana. Sasa kitovu cha mtoto unahitaji cha nini? Kwa nini? Kwa sababu ni vifungo fulani. Kwa hiyo wanaweza akakufunga kupitia nywele, wanaweza akachukua nguo yako. Wao wanasema tu ni nguo imepotea, lakini wakaenda wakakufunga nayo. Inaweza ikatumika picha, wakaenda wakakufunga nayo. Inaweza ikawa ni kipande cha nguo. Tuliona Biblia inasema nyingine utazifunga. Kwa hiyo ni nguo inachukuliwa inafungwa mahali na maisha yako yanaishiria pale pale, au maisha ya ukoo yanaishiria mahala fulani. Nikakwambia jana, nikasema unapokuwa unaota ndoto usipuuzie ndoto. Ndoto wakati mwingine zinaweza zikawa zinakwambia kitu gani kilichowahi kufanyika juu ya hatima yako, na haswa zile ndoto ambazo zinajirudia rudia.